Poa?
Niko poa sister.
Fresh.
Safi kabisa.
Leo ni Mwananchi anakwenda kucheza dhidi ya Wiliete, lakini mnyama Simba shabiki huko hapa. Unataraji kuona kitu gani kutoka kwa watani wako?
Nategemea kuona mpira mzuri kwa sababu kuna mtu anaweza kaniuliza kwa nini mimi shabiki wa Simba almaarufu kama Sam Simba leo nimeonekana kwenye viwanja hivi vya Benjamin Mkapa kwenye game ya Dar es Salaam Africans. Lakini ni utamaduni kwa mtu ambaye anapenda mpira huwa hachagui game ya kwenda kuangalia. Hii ni burudani na wanaocheza ni Watanzania pia wapinzani wetu. Kwa hiyo kama una wakati mzuri, hii ni weekend, unajongea maeneo ya Benjamin Mkapa kuhakikisha unapata kile ambacho moyo wako unahitaji. Of course mimi naamini leo tutaenda kupata game nzuri sana kwa sababu siamini kama Yanga watakuwa wanahisi wameshamaliza mechi. Hapana. Wao walishinda ugenini. Kwa nini wale wasiweze kushinda kwenye mechi ya nyumbani? Obviously mimi naamini kabisa leo itakuwa ni game ambayo wachezaji wa Yanga watashika kile ambacho wamepewa na kocha wao. Hali kadhalika wageni watakuwa wameshika kile ambacho wamepewa na kocha wao. Chochote kinawezekana ndani ya pitch. Lakini mimi naamini Yanga wana deserve qualify hatua inayofuata.
Kwa hiyo tunataraji kuona ushindani wa hali ya juu.
Of course huu ni mpira. Ya tunashuhudia kwamba kwenye mpira wa miguu kuna matokeo ya kikatili sana ambayo yashawahi kutokea ndani ya kwenye pitch tofauti na kwenye karatasi. Kwenye makaratasi mimi naona kabisa hawa wageni wana mlima mkubwa sana wa kuupanda, lakini kwenye pitch chochote kinaweza kutokea. Wao wanaweza wakaingia ndani ya dakika 45 ya kwanza wakisema kwamba hatuna cha kupoteza, acha twende tukatafute Yanga. Na Yanga wakisema kwamba sisi tujitoe kwa asilimia kubwa kwenda kuwa place. Mimi naamini wasianze kuenda kupishana nao kwanza, ni lazima dakika 15 za kwanza wajaribu kuwatafuta, kujaribu kudominate mpira jinsi waangalie wao wamekuja na approach gani katika game ya leo. Mimi naamini mpira ni mchezo wa makosa. Watakapotengeneza makosa wageni, Yanga wanaweza kwenda kuyafanyia kazi makosa yao, kuweza kufunga na wakamaliza mchezo kabisa.
Sam, ni kwa namna gani mashabiki wa Simba mnaumizwa na kukosekana nyinyi mashabiki kwenye mchezo wa kesho?
Of course shabiki ni mchezaji wa 12. Utaratibu katika mpira anapokosekana shabiki kidogo kunakuwa kuna udhaifu. Na hii imetokana na adhabu ambayo klabu yangu wamepigwa na CAF. Kwa hiyo mimi naamini baadhi ya mashabiki wa Simba hii itakuwa kama fundisho kwao kwa vitendo ambavyo sio rafiki na havileti afya katika mpira. Kwa hiyo waangalie hii kama onyo lililotolewa kwa klabu yetu, kwa sababu tumepata hasara kama tatu katika mechi ya kesho. Ya kwanza kutokwenda kuisupport timu yetu. Si ndivyo? Pili ni mapato. Na tatu ni adhabu ambayo klabu yetu inapata hasara ya kutoa milioni 200 ambayo haina tija yoyote. Yaani hawana faida yoyote ambayo wanaipata. Kwenda kutoa sehemu ambayo hela ilikuwa inaweza kwenda kufanya kitu kingine, tunaitoa kwa sababu ya vitu ambavyo havina msingi. Kwa hiki ni lazima tukichukue, kwa sababu sasa hivi klabu yetu imekuwa ina matukio ya ajabu sana. Matendo haya ya kupigana aidha mashabiki wenyewe kwa wenyewe au mashabiki wa Simba. Tumeshaona kuna video ilitembea sana kwenye fainali ya shirikisho Zanzibar. Mtu ameenda na familia yake, amebeba familia yake kwenda kufurahia mpira. Yaani itikadi mbaya kwamba eti kavaa jezi ya Yanga ndio watu wanakwenda kumshambulia kwa mateke na kumdhalilisha mbele ya familia yake, sio kitendo cha kiungwana. Mpira ni furaha na mpira ni undugu, sio uadui. Huyu kavaa jezi ya Simba, kuvaa jezi ya Yanga sio sababu ya kusema kwamba wewe huyu amekutendea kitu kibaya sana. Hii itufundishe kwamba sasa hivi mpira sio uadui, mpira ni urafiki na undugu. Kwa hiyo mimi naamini leo mimi nakwenda uwanjani na ninaweza nikakaa katikati ya mashabiki, sio ninaweza nakaa katikati ya mashabiki wa Yanga tukiwa tunaangalia mpira burudani kabisa Na tunafurahi kwa sababu hawa Yanga tuna ndugu zetu, Simba nao upande wa Yanga kule Simba wana ndugu zao.
Na mnafurahi.
Kwa nini tulete vitu ambavyo havina afya kwenye mpira wetu?
Kwamba mashabiki wa Yanga wana nidhamu.
Vibaya mno. Yaani kwa hilo mimi nawapa respect kubwa sana. Na hii nidhamu haijatoka nje, ni kutoka kwenye management ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa sababu mtoto unavyomlea, yani namzungumzia mzazi anavyomlea mtoto, ndio hivyo hivyo anakuwa na zile kariba zake za discipline. Kwa hiyo kwanza nianze kuwapongeza management kuweza kuwa control hawa mafans wa Dar es Salaam Young Africans. Hawana vitu vya ajabu.
Kipi kinakosekana kwenu?
Yaani mimi nishai kuiongea siku moja, nilikuwa kwenye event ya Yanga, kwenye ile Super Day. Ngamia. Nishai kuongea, nishai kuulizwa swali moja kama hilo ambalo niuliza. Nikasema kitu ambacho management ya Yanga wamekitengeneza kwa baadhi ya mafans wao ni kuwa karibu na uongozi.
Unajua, unapokuwa kama kiongozi mkubwa kama Engineer Hersi Said, anakuwa karibu na hawa mafans wao karibu. Ina maana wewe huwezi kuwa na lopolopo kwenye kitu ambacho unakipata ndani, kinachotoka ndani. Huwezi kwenda kwenye public kwa kiongelea. Unajua kabisa kuna room ambayo unaweza kukaa na engineer. Engineer ni binadamu, anaweza kwenda kuteleza, si ndivyo? Akiteleza kuna kitu mmekitengeneza kama group. Pale ndo unatoa dukuduku lako. Nje, ndani ya, nazungumzia ndani ya uongozi. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu ambacho unaweza ukikitoa nje ya ukienda front, ina maana wewe sasa hapo umetoa boko, unatakiwa uadhibiwe au utolewe kabisa ndani ya group, si ndivyo? Kwa mimi ambacho na wasifu Dar es Salaam Young Africans ni jinsi ambavyo wanaweza kuwa control mafans wao. Simba hicho kitu hatuna. Hatuna, kila mtu anaiona Simba kama ya kwake, anavimba ni kwamba duniani hapa anaiona Simba ya kwake. Hayo maisha hayapo. Lazima mnakaa wote chungu kimoja. Ile slogan yetu ya nguvu moja haipo sasa hivi ndani ya Simba Sports Club.
Imebaki jina.
Ani jina sasa hivi. Kila mtu akitoka kwenye uongozi anabaki kusema utaona, tutaona. Hicho kitu kinaenda kutugharimu wenyewe kwa wenyewe. Hiyo sister.
Mimi nikushukuru.
Asante.